Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Unapokuja hii ndio ziara, ndio hadhara kubwa na ndio hadhara yenyewe sasa ya riadha. Na riadha kama mnavyojua ni zao ambalo tumelirithi kutoka Siun, kaja Lamu, kaja Mambrui, kaja Malindi na Mwanza tuna riadha, na riadha yenyewe ni hii. Naomba yafuatayo, mojawapo tumuombee sana dua Sheikh Idris kutokana na afya yake. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya. Mungu aendelee kumpa afya kwa namna anavyosimama na kusimamia kituo, na wale wote wanaosaidiana naye, kina Sheikh Ali Lungundu, watoto wetu, kina Sheikh Idris na kina Sheikh Ismail na wengine, Mungu aendelee kuwaimarisha. Lakini ombi letu la pili kwako Sayyid, tunakuomba, nilisema juzi kule kwa Aruya kwamba kwa mujibu wa wataalamu wa hali ya hewa wametuambia kwamba safari hii inawezekana nchi yetu kwenye baadhi ya mikoa ikakumbwa na mvua zile za El Nino. Basi kwa baraka, sisi tunaamini unayo baraka, tunaamini kwa kizazi chako, asili yako, silsila yako, tuombee Mungu hali hiyo isituathiri katika nchi yetu na katika mikoa yetu na katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Lakini sisi kama Watanzania tunakuomba sana Habibu, tuombee dua Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha amani, utulivu, masikilizano, kuvumiliana katika nchi yetu ya Tanzania na nchi zote za Afrika Mashariki. Tunashuhudia yanayotokea leo Palestina. Leo nilikuwa naangalia taarifa, naambiwa Wapalestina waliokwisha uawa pale Gaza wamefikia 5,500. Palestina, mji ambao ni kibla ya kwanza ya Waislamu. Mungu anahitaja subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Kibla ya kwanza ya Waislamu inachafuliwa, wanawake wake wanafanyiwa mambo yasiyostahili, wanauawa kwa dhulma, watoto wake wanadhulumiwa, wanauawa kwa dhulma. Wakati sisi tunasoma, watoto wetu wanasoma, wanakula, wanacheza, wanafurahi. Watoto wa Kipalestina hawana muda wa kucheza, hawana muda wa kufurahi, hawana muda wa kula chapati, ubwabwa, ugali, chochote kile. Hali yao ni mbaya kabisa, imevurugwa kabisa Gaza, imevurugwa Palestina. Kwa hiyo tukuombe, utuombee nchi yetu idumu katika amani, lakini na wenzetu wale wa Palestina, Mwenyezi Mungu ajalie alete nusura katika maeneo yale. Lakini pia tumuombee rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama aliyesimama imara kutetea na kulinda rasilimali za Tanzania, lakini amekuwa mstari wa mbele kuunganisha Watanzania. Amekuwa kiongozi mwenye subira na uvumilivu. Hapa katikati tulipita kwenye mtikisiko mkubwa, akatukanwa na kila mtu, akavunjiwa heshima na kila mtu, lakini alionyesha maajabu. Mama yule alinyamaza kimya, hakuna siku alifungua mdomo wake kujibu. Mama huyu kiongozi huyu, tunaomba pia Sayyid, kwa nafasi yako umwombee dua. Lakini na sote tuliohudhuria hapa tuna shida mbalimbali, tuna haja mbalimbali. Habibi, utakapofika mahala pa kuzungumza na sisi, mara utapomaliza, tunakuomba uridhie utuombee dua sote. Kila aliyekuja kufuata ujio wako, aliyekuja kukaa na wewe, aliyekuja kukusikiliza wewe, ikiwa ana shida Mungu amuondolee shida yake, na ikiwa ana haja Mungu amkidhie haja yake. Baada ya kuyasema haya habibi, nafasi narudia tena niliyopewa ni kukabidhi maiki wewe, na wewe ndio unaweza kuamua maiki iende wapi au wewe mwenyewe ufanye nini. Na tunajua kwamba uko safarini, tunafahamu kwamba ratiba yako imebanana. Maanake moja ya kazi unazofanya ni maulidi za ustadhi, unazisimamia na unahakikisha unazifika, unazifikia na kuziongoza. Lakini wakati huo huo wewe mwenyewe umeanzisha maulidi zako ambazo umeziasisi wewe na zote unazisimamia, unaenda nazo. Hatujui hata ni wakati gani unapumzika. Tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa na kwa unyenyekevu mkubwa nikabidhi maiki kwako.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.